Karibu tena mtazamaji, hivi sasa ni saa 6:04 saa za Afrika Mashariki. Iwapo ndio wakati unajiunga na KTN News sasa hivi, hizi ni taarifa za leo mashinani. Mimi jina langu Nicholas Wambua, na siku leo basi tunaangazia mjadala wa familia kuhusiana na mauaji katika familia na pia vile vile migogoro katika familia mtazamaji, na tunakuuliza kwenye Twitter, je, nini kinaweza kusababisha mtu kumuua jamaa yake? Nini kinaweza kusababisha mtu kumuua mkewe, kuua pia watoto wake na watu wengine ambao ni wa familia? Mtazamaji, tuma majibu yako kwenye @NicholasWambua, @KTNNews na hashtag leo mashinani. Tutakuwa tunasoma hapa kabla ya kukamilisha taarifa zetu. Na siku leo basi tuko nao wageni wetu ambao ni Lily Ambitho ambaye ni mwanasaikolojia, na vile vile katika studio zetu za INM tuko naye wakili Kithi, atakuwa anatupasha mengi zaidi na kutuelimisha kuhusiana na sheria inavyosema kuhusiana na mauaji. Na niruhusu nisome jumbe mbili hapa kabla nizungumze naye Lily. Hapa Observer anasema kuna upungufu wa kiakili, hilo ni moja. Lily, natumai kuwa wafuatilia hili na walipata vizuri. Na niruhusu nisome zingine mbili hapa. Cindy anasema hivi, ni mapepo, kwa kimombo demons or evil spirits. Huyo anasema kwamba ni mapepo. Na hapa Osoro Clifford anasema love can do that. I'm experiencing that right now but haven't killed anyone. Hapa kuna wale ambao wanasema ni mapepo na ni mapenzi yanaweza sababisha yale kutendeka. Na umetaja kuwa kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza sababisha mtu kuua jamaa yake. Hebu tupe sababu hizi ambazo tuko nazo, labda hali ya kifedha, labda upungufu wa kiakili. Hebu tuorodheshe hayo yote tuweze kujua.
Zote hali ya kifedha, uchumi inachangia, lakini kabisa kabisa ningependa kuongea kuhusu ulezi.
Naam.
Kwa kimombo kinaitwa parenting.
Aha.
Hizi zote ndio huwa zinasababisha kufika hapo.
Mhm.
Chochote unapopatikana nayo kuna chanzo na beginning of that.
Naam.
So sasa ulezi wako, unajua watoto wasichana wamepewa kipao cha mbele, vijana wamepewa kipao cha nyuma. Organizations zikikuja, girl child, girl child. Na hao vijana ndio nataka wawe wakubwa, siku za usoni wawe wazazi. Na mzigo ni hao wamepewa wote, hawawezi kustahimili.
Naam.
Kutokustahimili, kumbuka usaikolojia, it is about the body, the mind. Sasa ikiwa imekukera zaidi, imejaa akili, inalipuka, huwezi kustahimili, utafanya kitendo kibaya.
Naam.
Na inatokana zaidi sana kwa ulezi.
Aha.
Wazazi tuchunguze ulezi wetu. Tunapatia watoto vijana too much responsibility. Alafu huwa wanaambiwa hata mkiwa kwenye setup ya familia unasikia mvulana ajikaze, jikaze kimwanaume.
Mm.
Kujikaza kimwanaume ni kujikaza vipi?
Naam.
Hawa watoto wote wanakuwa wako na zile stages za maisha, wote wanapitia, wanastahili kuelekezwa wote. Hakuna nia mwingine kuambia jielekeze.
Naam.
Hizo zinasababisha kulingana na ulezi wa wazazi, na hasa zaidi wazazi wetu wametufanya tuwe vile tuko saizi.
Naam.
Hata wewe kama ungepewa elimu ungekuwa hapa, na kama ungepewa nafasi ama ungejikaza vile wazazi wao wanapenda kutuambia tujikaze, it will lead to the mental status because mind yako cannot hold all this.
Aha.
Yeah.
Naam, kwa hivyo unajaribu kusema kuwa tumeangazia sana mtoto wa kike tukasahau mtoto wa kiume, ili hali anapewa majukumu zaidi, ndio hivi visa vinatokea katika familia.
Yeah. Kabisa.
Aha. Naam, Lili, niruhusu nizungumze na wakili, manake tuko na wakili Kithi katika studio zetu za I&M. Hujambo wakili, na karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Na kumekuwa na utafiti ambao unaonyesha kuwa kesi nyingi ambazo ni za mauaji zikielekea mahakamani huwa watu wengi mara nyingi labda hawafungwi.
Swadakta, nashukuru.
Hebu tueleze katika visa kama hivi ambapo watu wamehusika katika hivi vita ama migogoro ya familia, ni wapi mtu akiwa mwingine ama akiwa jamaa yake anaweza labda kufungwa, na ni katika visa vipi ambavyo labda huenda ikasababisha kwamba asifungwe?
Naam, makosa ya uuaji yana tathmini mbili, kwamba kuna kule kuua kwa kusudi na kuua bila kukusudia.
Naam.
Kwa hivyo kwanza tuanze kuua. Kitendo hasa cha kuua chenyewe huwa si makosa katika sheria, kwa sababu unaweza kuua ikiwa pengine unajikinga kutoka kwa madhara fulani ambayo mtu ako nayo ama anakuletea.
Naam.
Lakini kuua bila kukusudia, ambayo kwa Kiingereza ikaitwa manslaughter, huwa ni mtu hajanuia, ila mihemko ama ule wakati ndo akiwa binadamu umemfanya yeye kutenda hicho kitendo. Kwa mfano, kumbuka kwamba Kwa mfano mtu ampate mtu akijaribu kumhasiri mpendwa wake, bibi yake, mtoto wake, na katika ile hali ya kumtetea kisha auwe. Pili ni kwa mfano katika ndoa upate mtu katika kitendo cha aghalabu ya usherati, ukijaribu kuweka vita ama kuleta vita pale na mtu mmoja uawe, hasa hasa yule ambaye ni mhasiriwa, huwa mtu hajatenda kitendo cha kuua kwa kusudi, kwa sababu pale kwa pale ama hapo kwa hapo ndo kamba ikakatika. Lakini kama kuua kwa kusudi ni kuua kwa kupanga, kwa mpango. Kwa mfano mtu aende kutafuta shoka ama panga alinoe, kisha aje avunje mlango, alafu aingie amkatekate mtu na atoke, kitu kama hicho. Yani kuna mpango maalum ulijitayarisha, ndo ikawa ile kusudi. Kusudi huwa si kwa akili lakini ni kwa vile vitendo ambavyo umefanya kitambo yale mauaji uweze kuyatekeleza. Kwa hivyo vile vitendo ulivyofanya kabla kuua na mara nyingine baada ya kuua, tathmini yake itaelekeza akili yako ulikuwa unaelekeza wapi. Kwa hivyo kama kuna vitendo ulivyofanya vya kujitayarisha kuua bibi yako, mtoto wako ama mtu yote katika jamii, huwa ile inachukuliwa kwamba ni kusudi, na kwa Kiingereza ikaitwa murder, ambao kwa sasa ni kwamba mtu akifanya hivyo atahukumiwa kwa kifungo cha kunyongwa. Lakini ukiangalia kwa manslaughter ama kuua bila kusudi, viwango viko tofauti. Mara nyingine mtu hufungwa hata mwezi mmoja kulingana na mazingira vile alivyokuwa.
Na wakili, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kuwa kesi nyingi kama hizi ama kesi nyingi za aina hii zikielekea mahakamani mara nyingi huwa haziendi mbali ama zinatupiliwa mbali na mahakama kwa labda kukosa ushahidi wa kutosha, kati ya mambo mengine ambayo yanatajwa na mahakama.
Naam.
Labda unahisi polisi wana nafasi gani wakati wa kuchunguza visa kama hivi?
Ujasusi wa vifo ama mauaji huwa unataka sana kina cha ufundi, kwa sababu ya mambo ambayo lazima ama ni sharti mtu ayatimize. Kwa mfano, kama kuna mtu ashakufa, kisha usilete stakabadhi za kidaktari za udaktari ama utaalamu wa udaktari kwamba mtu huyu ashakufa, hujatimiza kifo hicho, kwa sababu kifo ni kitendo cha sayansi. Lazima kuwa kuna thibitisho kwamba mtu alifariki kupitia kwa karatasi za kutoka kwa daktari aliyethibitisha hicho kifo. Kisha kwa mfano sababu ya kifo yenyewe inatathminiwa kupitia kwa upande wa taaluma ya udaktari. Kwa mfano mtu ni lazima afanyiwe upasuaji, ile tukaita postmortem, kisha stakabadhi zile ziwe zinazoletwa mahakamani ili kudhihirisha kwamba alikufa na alikufa kwa sababu gani. Na ni kweli mara nyingine unaweza kumhasiri mtu kwa kumkata, kumpiga, kisha asife kwa sababu ya kumpiga kule, labda kwa sababu ya mshtuko ama kwa sababu nyingine ambayo kwa uchunguzi wa daktari ikawa ndo huku wewe kile kitendo chako ndo hakijamua moja kwa moja. Kwa sababu ujasusi huo ama uchunguzi huo ukifanywa lazima upitie kwa njia ya kisayansi. Kisha mara nyingi huwa vitendo hivyo vinafanyika aghalabu bila watu kuona. Mtu kama anajitayarisha kuua huwa lazima anapanga kisha anajificha, na lazima atavizia, aidha afanye kitendo hicho kwa usiku ama kama ni kwa njia, kwa mfano mtu anakuwa peke yake. Kwa hivyo ule ushahidi wa moja kwa moja huwa haupo, ijapokuwa hata vile vifaa vinavyotumika huwa mara nyingine vinafichwa. Kwa mfano kama ni bastola ama ni upanga ama shoka, halitaachwa pale kwa sababu vile vidole ama ujasusi utakuwa na urahisi zaidi. Kwa hivyo kumbuka, mtu anayetenda uhalifu huwa ni mtu ambaye anajitayarisha yamkini kuficha njia aliyotumia na vitendo alivyofanya, ili mradi kwamba wakati uchunguzi ambao ni lazima utafanywa usiweze kumwelekeza yeye pale alipo. Ndo ikawa sasa ni ile mchezo wa panya na paka, kwamba mmoja anafanya kitendo lakini kuficha alilolitenda, kisha mchunguzi anakuja kujaribu kung'amua kifo hicho kilifanyika vipi. Alafu kumbuka kwamba ujasusi huo mara nyingine hufanywa kwa haraka. Mara nyingi kifo kikitokea kuna hamaki katika jamii, Na hususan kuna ule uzito na kujaribu kuwasukuma majasusi ama askari walete wafanye uchunguzi wao kwa haraka, ili mradi kwamba waone kwamba mtu aliyehusika amechukuliwa hatua. Hapo huwa mara nyingine pia inavuruga uchunguzi. Mara nyingine pia kama mtu amefariki, kuna kule kujaribu kukimbia hapo kunusuru ama kujaribu kuumiliki ule mwili. Ile pia huwa inatatiza ushahidi. Kwa mfano, kama ni vidole vya silaha vimechanganyika na vidole vingine, kama ni mlango kwa mfano, kufanya ile dusting ama kuchukua nembo ama alama za vidole ama ambazo zimefanyika pale. Kama kuna ushahidi, kwa mfano kuna nguo ziliraruka zilianguka hapo, kuna kitambulisho kilianguka hapo ambapo kifo kilifanyika, huwa ile ni milki ya uchunguzi. Kwa hivyo si vizuri wananchi kukimbia hapo na kujaribu kuhitalifiana na ule uchunguzi ama ule ushahidi ambao uko pale. Ukifanya hivyo basi utamsaidia ule atakayeshtakiwa ama atakayeshikwa baadaye kutoka katika kizingiti ama kupatikana makosa. Kumbuka kwamba koti huwa haifuati hisia, hata kama ni jambo ambalo unalijua, lakini halifuati hisia, inafuata ushahidi. Kwa hivyo ushahidi ndio muhimu zaidi. Kwa hivyo kwanza kuna taaluma yenyewe ya kufanya ujasusi, kisha kule kujaribu kuficha mtu wakati ametenda kitendo, na wananchi wenyewe pia wasijaribu kuhitilafiana na ushahidi ambao utakuwa mahali ambapo kitendo hicho kimefanyika.
Naam, asante sana wakili George Kithi, bila shaka usiondoke manake hili hatujalikamilisha. Utakuwa unatupa mengi zaidi, yani vipi labda tunaweza jua nani alihusika katika mauaji wakati bidhaa kama ulivyotaja bastola na panga kutupwa ama kupotezwa ama kufichwa katika hili, na utaweza kutujuza ni vipi vingine tunaweza jua iwapo huyo mtu alihusika, japo hili najua kwamba ni swala la ujasusi. Niruhusu nizungumze naye hapa Lili. Lili, tumeona kwamba visa kama hivi, baba anamua mkewe, anaua watoto wengine watatu, kisha anachoma nyumba ama yeye mwenyewe anajiua baada ya hapo. Labda ni nini huwa kiko kwa akili ya mtu wakati anafanya mambo kama haya?
Kwanza kabisa ningependa kueleza kabisa kwamba mtu mwenye anataka kufanya hiyo kitendo huwa na dalili. Ni vile hatuko makini. Mara ya kwanza utaona ako na ugomvi mingi kwa nyumba na bibi, anajikaa peke yake, haongei, amebadilika kwa mwenendo yake, kuongea, kukula, kutembea. Ukichunguza vizuri utaona kulikuwa kuna dalili, lakini tulipuuza tukaona ni jambo la kawaida, maybe asikii vizuri, ni mgonjwa, lakini huwa kuna mabadiliko. Na ukichunguza vizuri sana utakuta ni kifamilia. Amekuwa na ile feeling, kwa kimombo tunasema feeling of hopelessness. Anaona badala niwache ama nione watoto wangu wakiteseka na bibi, heri nijiue. Na kwa sababu kwa kimombo anasema how will the society look at me? Nimeshindwa na kulea, nimeshindwa na chochote, people are looking upon me na siwezi kutimiza ya. Sasa mtu anaona heri tumalizane iishe yote kabisa.
Naam. Kwa hivyo naona ni vizuri sana labda kama iwapo anaondoa maisha mama yao, anafikiria hawa watoto wataishije bila mama yao, pia anawamaliza wote na pia anajimaliza wakati huo.
Naam.
Na labda ni nini ambacho watu wanaweza kufanya, manake unapata kuwa hawa watu wapo kwenye jamii, na wakati mwingine kama ulivyosema ni kuwa unaweza jua dalili. Na dalili moja ambayo umetaja ni kugombana kila wakati kwa hawa wawili wanandoa. Labda ni vipi wanaweza saidika kuhakikisha kwamba haya matatizo anawaepuka, kwamba hayatawakumba?
Kitu ya kwanza ningependa watu wawe na kitu inaitwa communication. Unajua mara mingi watu huwa wananyamaza, hawawasiliani, hawaongei, kuna siri, kuna kutotaka mwenzako ajue ni nini unapitia. Sasa unajua mkiwa vichwa viwili ni nzuri kuliko moja. Sasa mkijadiliana mnaweza fika mahali. Sasa mimi naonelea watu wanaongea kwanza, unajijulisha. Wajua ukisema kitu roho yako ni kama umepona. Just kushare na mtu unajisikia nafuu kidogo. But ukinyamaza nayo inajaa, inajaa, ikifika inalipuka, inafika mahali huwezi kushikilia tena. Sasa uwasiliano ni jambo la muhimu sana.
Manake watu katika kisa kimoja hapa tuliona kuwa watu ama wale mashahidi waliweza kusema kuwa ni mtu mtulivu, amekuwa hana tatizo lolote, hata siku zilizopita chache tumekuwa naye. Kwa hivyo nini husababisha mtu unapata kwamba mtu ni mtulivu, lakini baadaye kuna haya Ambayo analipuka mambo ambayo sio ya kawaida na kufahamu Lily kama mtu mzuri labda na, lakini kisa ambacho tutakuja kufanya baadaye ni kisa cha kushangaza wengi. Labda nini huwa kinatendeka kwa wakati huo ama kinabadilika?
Unajua kama sasa hivi unaweza kuona kama Lily ni mtu mzuri kwa sababu naniona nje, nimeona ni wewe, lazima nilete ile sura ya uzuri, uone unanijua, kumbe unijui vizuri.
Naam. Aha. Mhm.
Lakini nikiwa nawasiliana na mtu mwingine atajua shida inaenda. Kunyamaza si kuonyesha we ni mtu mzuri, kutoongea na kuwasiliana si kuonyesha huna shida. But kueleza mtu shida yako, kuwasiliana na watu wengine, na kama unahisi uko na shida, ukieleza mwenzako huwa ni kama umekiondoa shida chini.
Naam.
Hapo sasa huwa unapata njia ya kujirehemu na kujua kutatua hii shida.
Naam.
Kwa sababu shida zenye watu wanajiulia ni za kawaida. Kila mtu ako na hizi shida, ni vile hatujazileta mezani.
Naam.
But ukiongea na mtu akakupatia njia ya kufanya, vile utajitatua, vile utaweza kwa kiwango chako. Si lazima ufanye vile mwenzako amefanya, but kwa kiwango chako utajisaidia kabla ifike kwa hiyo kiwango ya kujiua.
Naam. Aha. Aha. Na tumeona pia mahakamani baadhi hizi kesi zikienda mahakamani unasikia kuwa huyu mtu anahitaji kupelekwa Mathare, labda aweze kuangaliwa kiakili kama yuko salama. Je, labda kuna hali ya akili ambayo inakuja inatatiza mtu na kumletea haya masaibu ama akili ya kutekeleza baadhi ya mambo kama haya?
Ni kweli iko.
Mhm.
Inaitwa depression and then huwa inarudi kwa PTSD, post traumatic stress disorder.
Naam.
Sasa ukiwa imefika hapo huwa unaweza kuwa violent kwa sababu ya hiyo.
Naam.
Kwa hivyo akili iko nayo inasababisha pia.
Aha.
So unachunguza because wakati unaweza kuwa unafanya hiyo kitendo hauko timamu, umefika kwenye ile kipao cha juu kabisa, huwezi kustahimili hiyo.
Naam.
So unachunguzwa, ni kweli kabisa.
Aha. Naam. Wakili Kithi, natumai kuwa unanisikia vizuri zaidi na nitarudi kwenye swali langu la hapo awali. Umetaja kuwa baada ya hivi visa kuweza kutendeka, kama ni bastola, panga, mara nyingi zinafichwa ili labda mtu kuweza kuficha ule ushahidi, na tumeona pia katika visa vingine mtu anachoma nyumba ili kuchoma ushahidi na hata labda yeye mwenyewe asiwe wakati wa haya kujibu haya maswali na kesi. Labda ni jambo lingine lipi ambalo linaweza kutumika kuhakikisha kuwa tumefahamu kuwa huyu mtu ndiye aliyehusika baada ya haya yote, na hata baada ya ripoti ya upasuaji kutokana na kuweza kuonesha kuwa huyu mtu huenda labda hakuhusika katika mauaji, lakini ni yeye. Tutajuaje vingine labda ni yeye alihusika katika mauaji?
Na ukweli wa mambo ni kwamba wakati mtu akifanya uhalifu wowote, hawezi kufanya huo uhalifu bila kuacha msururu wa ushahidi. Ni kwamba tathmini ni mazingira ambayo atafanya huo uhalifu, ni mazingira ambayo ni lazima bayana kutakuwa na ushahidi ambao atauacha. Kwa mfano, huyo mtu akiwa hapo awali alikuwa na ugomvi ama uhasama. Hilo ni kwa sababu katika sheria kuna pande mbili za kuangalia uhalifu, upande wa kiakili na upande wa kitendo. Kiakili ni ile tathmini ya mtu kutaka kufanya hicho kitendo, ikaitwa intent ama intention. Kwa hivyo dhamira lazima iwepo. Huwezi kuamka bila ukatukana mtu, ukamwibia, ukamua bila dhamira. Alafu ikiwa kwamba utatenda hicho kitendo, ile dhamira itakufanya ufanye vitendo ambavyo vinafuatana fuatana, ili mradi kwamba mchanganyiko wake ndio kitendo kikakuwapo. Kwa mfano, utapanda basi, utapanda gari, baada ya kuabiri utashuka, kisha ukishuka simu yako kama vile ulivyomiliki umepigia nani na nani, ama utampigia mtu umwambie tukutane mahali fulani, umwelekeze mahali ambapo utamhasiri. Aidha pia kama ndani ya nyumba, kwanza mmegombana, kuna makelele yamesikika. Kama utachoma baadaye, lazima umefika mahali ukanunua petroli. Kwa hivyo huwa umeonekana. Haiwezekani kwamba mazingira yale unayaishi na kutaka kufanya kuhasiri mtu bila ushahidi wowote kuuacha. Inasemekana katika lugha ya ujasusi kwamba mtu akitimiza jambo kama hilo ana ushahidi mdogo mdogo zaidi ya 100 ambao huwa ameuacha katika msururu. Lakini ndo nikasema kwamba kuna ile taaluma na undani wa ujasusi ambao unahusika. Wale wanahusika na ujasusi ambao ni specialists wa homicide Wanatakikana wawe wanajua wanaangalia nini. Katika ujasusi huo madogo madogo mdogo, kwa mfano karatasi iliyoanguka, kama ni kalamu, vile ambavyo kumekuwa kwa mfano na kule kusukumana, ile struggle, ni shingo ilikatika, ni nguo ilikatika, kipande cha fulani kimeachwa. Ule huwa ni ushahidi ambao lazima wote, huwezi kudharau kitu hata kidogo, hata kama ni wayo wenyewe ambao mtu amekanyaga, ule lazima uangaliwe. Kwa hivyo si kitu ambacho ni kigumu, lakini shida ni kwamba lazima, si askari yoyote unaweza kumpa kesi kama hiyo. Nadhani askari ambaye kwanza ana ule utaalamu wa kufundishwa, aweze kufanya ujasusi kwa mnajili ya kutafuta kwanza kama nilivyosema dhamira ambao ni ile intention, alafu pili kitendo kilifanyika vipi, wapi na mazingira gani yalikuwapo hapo. Mashahidi, ushahidi na mashahidi huwa ni lazima wamekuwa. Mara nyingine hata ni sauti peke yake. Kwa mfano ukija ukibisha nyumba na umesikika ukibisha, ile sauti tukaita identification, kutambua ile sauti katika hali ya ujasusi ile huwa pia ni jambo linaweza kuangaliwa usiku pia katika taa, kama ulionekana, ijapo nguo ulizovaa, huwa ile ni jambo linaangaliwa. Kwa hivyo ushahidi ni lazima utakuwapo, ni jukumu la jasusi ama mtu anayefanya ujasusi kuchunguza na kutathmini ni ushahidi gani atakaotafuta kwa hali ya mafunzo aliyopata na uzoefu wa kufanya jambo kama hilo. Lazima pia tuseme ya kwamba ijapokuwa kuna ugumu na kina zaidi kwa makosa kama haya, ni rahisi zaidi kwa sababu huwezi kufanya uhalifu wa kuua mtu bila kujitayarisha. Kwa hivyo yale matayarisho huwa ndio yanampatia jasusi yoyote ama mtu anayefanya uchunguzi ule mwelekeo na alivyotoka mpaka ule mhalifu alivyotoka mpaka akatimiza uhalifu huo. Naam.
Na wakili, niruhusu manake kuna swali lingine ambalo litakujia kuhusiana na muda ambao baadhi ya hizi kesi zinachukua mahakamani kuweza kutatuliwa, na iwapo basi waathiriwa wanapata haki. Ni swali ambalo tutakuwa nalijibu baada ya muda usio kwa mrefu. Lakini kwanza kabisa mtazamaji, na kujuza kuwa ni mjadala wetu siku ya leo kuhusiana na mauaji majumbani ama katika familia, ambapo unapata kuwa baba mama wanauana, na wakati mwingi mtu akishaua familia yake, ambapo kuna mke, mume na pia watoto, anajua pia na kujimaliza. Mtazamaji, labda tunaangazia hili swala ni kwa nini, ni hali gani ya kiakili ambayo inaathiri mtu, na vile vile hizi kesi zikishafika mahakamani ni vipi sheria inasemaje kuhusiana na hili swala. Ndio sababu tuko naye wakili Kithi. Kufikia hapo basi ningependa kupata mapumziko kifupi tu, lakini tukirudi basi tutakuwa na sehemu yetu ya mwisho kabisa, sehemu ya taarifa za leo mashinani siku ya leo. Usiende mbali.